Karibu mpenzi mtazamaji wa makala maalum ya ziara ya mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa katika vijiji vya Kawawa na Majereko vilivyopo wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma kukagua utafiti wa tathmini ya mpango wa pili wa kunusuru kaya maskini Tanzania TASAF. Ziara hiyo ilianza katika ofisi ya mkuu wa wilaya na kuelezea madhumuni ya ziara hiyo.
Nipo hapa leo katika kufuatilia kazi hii inayoendelea kufanyika, kazi ya taifa ya utafiti wa mwisho wa kufuatilia kaya zetu hizi zinazofaidika na TASAF. Katika wilaya yako hii ya Chamwino tuna kaya 8754. 8754 ni kaya ambazo zipo katika wilaya ya Chamwino ambazo zinaendelea kunufaika na mfuko huu. Utafiti huu ambao unakwenda kukagua ubora wake tumeanza hivi karibuni, tarehe 17 nafikiri mwezi uliopita ndio kazi imeanza, na inazunguka kwa mikoa 14 hapa nchini, na vijana wamepata mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo kazi yao sasa ni kwenda kufanya utafiti huu wa mwisho na unalenga sasa kwenda kupima ni kwa kiasi gani sasa utafiti huu umeweza kwenda kupunguza umaskini wa hawa watu ambao wanapata huu msaada mkubwa sana ndani ya serikali ya awamu ya sita. Na ambacho tumekiona ni kwamba kazi inaendelea vizuri kwa sasa hivi, na ni kawaida hata engineer akitengeneza nyumba lazima aende akaangalie. Kwa hiyo ni lazima sasa sisi tutoke maofisini pia twende tukaangalie wale makarani wetu wanafanya kazi inavyotakiwa, na pia kuyasemea yale ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kutekeleza kwa wananchi wake. Kuna hawa wanaofaidika, wengine wameshatoka, wamesha graduate wanasema, wameshatoka kwenye ile hali ya umaskini uliokithiri. Lengo la serikali yetu hii ni kuhakikisha kwamba tunaondokana na umaskini. Kwa hiyo utafiti huu matokeo yake ndio yatakaye kwenda kutueleza kwamba je, tuendelee na wenzetu Benki ya Dunia wanaoendelea kutoa mkopo huu ambao tunakuja kuulipa, je, waendelee kuutoa? Kwa hiyo takwimu hizi tunazokwenda kuzifuatilia ubora wake, Mheshimiwa, ni za muhimu sana. Kwa hiyo kwa msingi huo, Mheshimiwa, niseme tu kwamba tuna jukumu la msingi, mimi na wewe na wenzangu kabisa waliokaa hapa, kuhamasisha hawa vijana wetu ambao wanazunguka katika mikoa hii 14 kwa upande wa Tanzania bara na mikoa mitatu kule Zanzibar na kwenyewe kule. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la msingi sana kuhakikisha kwamba data hizi zimekusanywa vizuri ili ziweze kuwa masikio na macho kwa kipindi kingine kinachofuata cha utekelezaji wa mradi huu.
Baada ya kupata taarifa fupi ya ziara hiyo, Mheshimiwa Janet Mayanja, mkuu wa wilaya ya Chamwino, alipata fursa ya kumkaribisha mtakwimu mkuu kuendelea na ziara yake na kuahidi kutoa ushirikiano wakati wote wa zoezi hilo.
Lakini kuhakikishia tu kwamba tutatoa ushirikiano kwa timu yote ambayo imepangwa wilaya ya Chamwino kwa ajili ya kukusanya hizo takwimu.
Sasa
Kama tunavyojua kwamba TASAF imekuwa imebadilisha maisha ya Watanzania walio wengi, hasa wale wenye kipato kidogo. Na kidogo mimi huko nyuma nilifanya kazi za TASAF. Kwa hiyo naelewa kuanzia uibuaji wa walengwa mpaka utaratibu mzima na ufahamu zaidi. Kwa hiyo kimsingi tunatambua hii kazi mnaoifanya. Tunawashukuru na tunaamini kwamba utafiti unaofanyika utaenda kuboresha kwenye TASAF awamu inayokuja kulingana na changamoto na mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi hiki cha hizi TASAF ambazo zilizopita. Na kwa sababu mnaenda kukutana na walengwa wenyewe kabisa, ninaamini kwamba kuna mambo ambayo kule mtafanyaje, mtakutana nayo ambayo wana mazuri ya kusema, lakini pia unajua wananchi wetu pia ukikaa nao wana ushauri pia wa kusema kwamba labda siku nyingine tukitaka tufanye kwa utaratibu gani, kwa njia gani na kugusa kwa maeneo gani. Lakini kimsingi TASAF imebadilisha maisha ya Watanzania wengi wale wenye kipato kidogo. Ukienda huko vijijini, watu sasa angalau mtu anaweza akafuga mbuzi, akafuga kuku, na kwa sababu hii TASAF pia imegusa hata zile familia za watoto ambao wanakuwa wanaenda mashuleni, hata utoro pia kwenye zile hata utoro pia kwa watoto ambao wanatoka kwenye kaya maskini umepungua kwa sababu ya uwezeshaji ule unaofanyika, maana watoto wana uwezo wa kupata mahitaji ya msingi.
Ziara hiyo ilianza katika kijiji cha Kawawa, kata ya Msanga, wilaya ya Chamwino. Mtakwimu mkuu alipata fursa ya kuongea na wanufaika wa mpango huo na baadhi ya wananchi wa kijiji hicho na kueleza madhumuni ya utafiti unaoendelea.
Utafiti tunaofanya sasa hivi nchi nzima kwa mikoa yote 14 ni wa msingi sana katika mpango mwingine wa tatu wa kunusuru kaya zetu maskini, kwa sababu huu ndio utafiti wa mwisho ambao tunaufanya sasa katika mpango huu wa pili. Utafiti huu sasa, ndugu wananchi, unaenda kuiambia serikali kwamba tunaenda kwenye mwelekeo upi zaidi. Tumeona mafanikio makubwa sana katika kaya zetu hizi ambazo zimepata upendeleo maalum wa kuboresha ustawi wa kaya, ustawi wa watu wetu. Ninaona kabisa akina mama wenzangu hapa, nawaona kabisa wamevaa vizuri kabisa, wamependeza vizuri kabisa, na akina baba nawaona kwa mbali wako pale wakina baba. Sasa katika utafiti huu tunaenda kuibua mambo mengi zaidi. Tunaenda kuibua mambo mengi zaidi, kwa mfano uwekezaji kwenye elimu yetu ya hizi kaya, watoto wetu. Utafiti uliopita, Mheshimiwa Diwani, tumeona mafanikio makubwa sana. Watoto waliomo kwenye kaya hizi ambazo serikali inazihudumia, watoto wetu wanakwenda shule. Kwa mfano kijiji hiki cha Kawawa tuna kaya hapa 144. Tuna kaya 144, Mheshimiwa Diwani. Watoto wetu hawa walioko kwenye kaya hii wakienda shule ni faida kubwa sana kwa taifa, kwa sababu tunaenda kujenga taifa ambalo litakuja kusaidia nchi hii katika miaka na miaka na miaka mpaka hapo Mungu atakapowapenda na wao. Tunakwenda hivyo. Swala la uchumi wao kwenye kaya, TASAF wamesema wenyewe kuna kaya ambazo tayari zimeweza kuvuka, wameshaondoka kwenye ule umaskini uliokithiri.
Katika ziara hiyo, kamisa wa sensa ya watu na makazi Tanzania Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza aliwataka wananchi hao kuyatumia vizuri manufaa yanayopatikana kupitia mpango wa TASAF ili kuweza kuwaletea maendeleo zaidi.
Tuko hapa kufanya tathmini kujua kwamba huu mpango wa kusaidia kaya kuimarisha uwezo wao na kuondoka na maskini umefikia kiasi gani, kiwango gani. Kama pana manufaa tujipongeze, lakini vile vile kama pana mapungufu tufanye marekebisho. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hali za maisha ya wananchi wetu zinanyanyuka, wananchi wetu wanapata chakula, watoto wanakwenda shule na wananchi wanajiendesha katika shughuli mbalimbali za kazi za amali. Kwa hivyo ni matarajio yetu makubwa kwamba kazi hii ya utafiti itafanikiwa, lakini nanyi wananchi, ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu, watoto wetu ambao mko katika mpango huu, mnayatumia manufaa ya mpango huu kwa ajili ya kujiletea maisha, kujiendeleza maisha, lakini vile vile kwa ajili ya kujiendeleza kiajira na kutoa mchango mkubwa katika maisha ya nchi yetu. Tuna matarajio makubwa sana kupitia TASAF na kupitia miradi mingine mbalimbali ya maendeleo, hali za maisha yetu zitaimarika na sote tutashiriki kikamilifu katika harakati za maendeleo ya nchi.
Baadhi ya wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF hawakusita kueleza mafanikio yao, ambayo wameyapata kupitia mpango huu wa TASAF.
TASAF imenisaidia kwa kweli. Nilikuwa ni mtu wa nyuma sana, yalikuwa kwa kweli yani sio mazuri, yalikuwa mabaya, nilikuwa kwenye shida sana, ugonjwa ulikuwa unanisumbua, halafu tu chakula kilikuwa kinanisumbua, lakini nilivyopata TASAF ugonjwa, kwa sababu TASAF inanisaidia, nakwenda hospitali najipatia huduma nzuri, na watoto wanasoma, familia yangu kwa kweli watoto sasa hivi wana maendeleo mazuri katika TASAF. Hata mimi na maendeleo mazuri katika TASAF hii. Kwa kweli nashukuru sana nyinyi ndugu zetu mliokuja hapa, kwa kweli kuja kututembelea. Nimepata nguvu sana za kujua kwamba serikali inatupenda. Kwa hiyo kwa kweli mimi ninachoomba kwamba hakuna jinsi yoyote ya kusema ni kwamba TASAF nimejisaidia sana vitu vingi, nimenunua mbuzi, nguruwe, basi na vitu vingine vingine ambazo vinasaidia. Yani kulima nalima vizuri bila tatizo. Kwa kweli nasema kwamba TASAF imenisaidia sana, na nimesema kwamba Mungu awabariki TASAF kutusaidia sisi watu wanyonge ambao kwa kweli tumeingia katika TASAF hii ya wilaya ya Chamwino.
Nashukuru mpango huu wa TASAF umenisaidia sana, nashukuru sana. Nimenunua kama mfugo mbuzi hivi, kuku, mabata yapo nanisaidia. Kwa upande wa elimu nashukuru watoto wangu wanaendelea vizuri, wanasoma vizuri na hakuna inayoshindikana sasa hivi. Na naendelea, nashukuru sana.
Naomba kuwapongeza kwamba nyie ni miongoni mwa Watanzania ambao mmepata bahati kupitia mradi wa TASAF kuweza kuwemo katika ile program ya kuwezesha kaya masikini kuweza kukidhi mahitaji yao, mahitaji ambayo yamewezesha kumudu maisha yenu, lakini vile vile kupata ajira za kusaidia maisha yenu na kuwezesha watoto kuweza kwenda shule. Tumepata taarifa huko na viongozi kwamba watoto wote waliokuwa katika famili zile wanakwenda shule vizuri. Hongereni sana.
Baada ya kukamilisha ziara hiyo katika kijiji cha Kawawa, ziara iliendelea katika kijiji cha Majeleko, kata ya Majeleko Chamwino, ambapo mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alifanya majumuisho ya ziara yake hiyo kwa kuongea na baadhi ya wanufaika wa mpango wa TASAF pamoja na wananchi wa kijiji hicho na kuwaeleza kuhusu takwimu na umuhimu wa tafiti zinazoendelea pamoja na mafanikio yake.
Takwimu za nchi hii mnazoziona zinatoka ndani ya ofisi hii ya takwimu. Nchi inapanga mipango, miradi hii tunayoiona, si ndio? Hata na uchaguzi huu, takwimu hizi zinatoka ndani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Utafiti huu ambao tunaufanya sasa, ambao unaenda kuhitimisha mpango wa pili wa TASAF, si ndio? Tunaenda kuhitimisha mpango wa pili wa TASAF. Utafiti huu, matokeo haya tunaenda kuchakata sisi, tukaiambie serikali ya Mheshimiwa Dr. wetu Samia Suluhu Hassan kwamba tunavyoona utafiti huu unatuelekeza tuendeleze mpango wa tatu na tuende na vipaumbele vipi. Yote haya ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Ninalisema hili, naona kajuku kangu haka kana afya nzuri. Hivi mnajua ni kwa nini? Mkoa wa Dodoma ukiangalia hali ya uzazi salama, 91% ya wanawake wenye umri wa kuzaa wanaojifungulia hospitalini wako Dodoma. 91% ya wanawake wote wanajifungulia kwenye vituo vya afya. Wale wakunga wa jadi basi sukuma sukuma, hiyo kitu haipo tena, inaenda kuisha.
Kwa kweli hizi hela za TASAF zimetuwezesha sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa na maisha yetu ambayo sio sana mazuri sana. Kwa sasa hivi tunaona maisha yetu safi. Hii hela ya TASAF yani tumeifanyia mradi, tuna miradi pale nyumbani, nguruwe, kuku, Alafu kuna kikoba pale, wana kikundi wanacheza wote na tunaendelea, halafu tunakopeshana sisi kwa sisi, tunaona maisha yetu yanaenda vizuri.
Nimefurahi akina mama hapa. Matokeo yale ya mwisho yalionyesha hivi, akina mama wenzangu, ngoja niwaambie kitu kizuri. Tuliona kwamba nyinyi akina mama mnaopata zile fedha za TASAF, matumizi yenu yanaenda kwenye shughuli za kiuchumi kwa 100%. Yaani kama ni shule, ni shule. Mnapeleka watoto wajukuu zetu shuleni. Mnanunua kuku wenu mnawaweka.
Mradi wetu wa TASAF kwa kweli umesaidia wananchi wa kijiji cha Majereko wale ambao ni walengwa. Maana watoto pia wale ambao wanasoma shule siku hizi kwa kweli wanaenda shule kawaida. Pia na wale watoto wale wadogo ambao bado hawajaanza kwenda shule, vitoto ambao bado vinanyonya, kwa kweli vina afya nzuri ya kuridhisha, na kile kitoto kinaonekana pale mama yake kakibeba. Kwa hiyo pia hata na wale wengine mnavyowaona nyuso zao kwa kweli zinaanza kuna ni maana, kwa sababu mafuta walikuwa hawapati ya kupaka, lakini wanapaka mafuta. Pia nyumba zilikuwa zingine hazina milango, zilikuwa zina milango ile ya nani ya miti, lakini zimeshakuwa na milango ya bati.
Maisha yangu yalikuwa mabaya, nilikuwa hali ya chini sana, lakini namshukuru Mungu, huu mradi ulivyokuja tayari sasa nimeshajiwekeza na vitu pale nyumbani, nimeweka mradi wa nguruwe. Lakini kwenye kikundi pia tuna mradi wa nguruwe na tunaweka hela, tuna mfuko ambao tuna kikundi tunacheza na tuna mpango, kila mwanachama akipata tatizo huwa tunamsaidia kiwango cha shilingi 10,000. Mradi huu ninanufaika sana. Kunufaika kwangu, cha kwanza kabisa kumsomesha mtoto, kwa sababu hata watoto wa nyuma walikuwa wanafaulu, lakini nilikuwa nashindwa kuwasomesha. Lakini huyu ameingia, baada ya kuingia mimi kwenye TASAF, sasa hivi yuko form 3 na anaendelea vizuri na kila kitu, uniform, daftari, kila kitu namhudumia.
Haya ni maendeleo makubwa. Mimi huwa na tabia wakati nakuja hivi huwa naangalia. Naona nyumba zina mabati, naona umeme, naona maji, naona kina mama tumependeza kabisa. Hali yenu sio mbaya mnavyofikiri. Lakini tumeona kwamba kaya zinazoongozwa na wanawake wanaonufaika na mradi huu wa TASAF, fedha ile inakwenda kutumika sawa sawa. Basi na kina baba, kwa sababu bila baba hakuna mama, si ndio? Hakuna mama hakuna baba. Kwa hiyo wa baba na wenyewe twende huko. Lengo letu tupunguze umaskini ifikapo mwaka 2030. Hebu tusiwe tena huku.
Naye Mheshimiwa Janet Mayanja, mkuu wa wilaya ya Chamwino, anaeleza jinsi mpango huo ulivyoweza kusaidia wananchi wake wa kipato cha chini katika wilaya yake.
Wananchi wa Chamwino ni moja wa wanufaika ambao wananufaika na fedha za kunusuru kaya maskini TASAF, na zaidi ya wananchi 8,000 ni wanufaika. Na katika toka mpango huu umeanza umeweza kugusa maisha yao na kusaidia katika maeneo kadhaa, hasa katika eneo ambalo la kwanza limesaidia kipato cha familia kwenye hizi kaya ambazo ziko kwenye mpango wa kaya maskini. Kipato kimeanza kuongezeka kwa sababu kuna wengine wanaojihusisha katika ufugaji, katika kilimo, lakini ukiangalia mtaji wa kufanya hizo shughuli umetokana na kupokea fedha za kutoka TASAF. Lakini pia tulikuwa tuna changamoto pia ya utoro, kwa sababu kama tunavyofahamu, kama familia ina kipato duni, inawezekana hata uhakika wa kuipata mahitaji ya msingi hata ya chakula ikawa ni shida. Sasa kwa kupitia mpango huu wa TASAF umesaidia pia hata katika zile familia ambazo za watoto wanatoka katika hizo kaya. Ukienda kufanya tathmini unaona kwamba kiwango cha utoro kimepungua. Kwa hiyo TASAF hii pia imekuja kugusa maisha ya wananchi, lakini pia imekuwa kichocheo, watoto wameweza kupenda elimu, ni kwa sababu ya mazingira wezeshi yaliyotengenezwa baada ya wazazi wao kuingia kwenye mpango wa TASAF. Na kama tulivyoona leo tumepokea wageni kutoka TASAF wakiongozwa na mtakwimu mkuu wa serikali, na kimsingi wananchi wa Chamwino wamejipanga vizuri kutoa ushauri, kutoa maoni na mapendekezo katika utafiti unaofanyika, ili basi mpango ujao unaokuja uendelee zaidi kugusa maisha Ya Watanzania, hasa hao wenye kipato kidogo.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa makala yetu hii. Usikose kuangalia makala zetu zijazo. Asanteni na kwaherini.